Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube, Twitter na kwenye tovuti at KBC Channel 1, at Benchumba na at Sarafin_Robi. Tukiendelea kwa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameapa kuangazia ufufuzi wa kiuchumi pamoja na kukabiliana na ufisadi endapo atachaguliwa kuongoza taifa hili kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Akihutubia mkutano wa kundi la mataifa ya Kiafrika linalolenga kuchochea kuboreshwa kwa sera za Amerika kuhusu Afrika huko Washington, Raila aliongeza kwamba utawala wake utatoa fursa ambapo Wakenya wataweza kushauriana na kufanya biashara na jamii ya kimataifa.
Mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga alianza ziara yake ya Amerika siku ya Jumamosi wiki jana, ambapo amekuwa akikutana na baadhi ya maafisa wakuu wa nchi hiyo. Akiongea alipohutubia mkutano wa kundi la mataifa ya Kiafrika mjini Washington DC, Odinga aliapa kuangamiza ufisadi endapo atachaguliwa rais kwenye uchaguzi ujao.
One of the major impediments to investment in Africa has been some factors which include, for example, infrastructure, poor infrastructure, high cost of energy, bureaucratic red tape, corruption. Is some of inhibiting factors that has hindered investment in the continent of Africa. We are going to address those issues so that we can create a very attractive environment, new environment for people to come and invest in the continent.
Kinara huyo wa ODM aliongeza kuwa anaangazia pia juhudi za kupunguza gharama ya maisha ya Wakenya.
We are open. I start with Kenya. We are inviting you people to come, the African diaspora, to come to Africa and invest in Africa. You're welcome. In terms of Africa, it's the same. In Africa, the same. We are discussing ways and means of opening up Africa for trade. So we have got historical connection. The United States helped Kenya in the struggle for independence from British colonialism. So we therefore share very many things in common. And we want to see that these relationships are strengthened. So we are saying we want to, of Kenya, we are starting a new chapter in Kenya after the elections of 9th of August this year.
Odinga anatarajiwa kuzuru Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Amerika pamoja na ikulu ya White House, ambapo atakutana na naibu wa rais wa mashauri ya kigeni wa nchi hiyo anayehusika na masuala ya Afrika pamoja na wabunge wa Congress. Raila aliyetarajiwa kuzuru Amerika kwa muda wa wiki moja sasa amekatiza ziara hiyo na anatarajiwa nchini siku ya Jumatano kabla ya mazishi ya hayati rais mstaafu Mwai Kibaki. Purity Museo, Darubini.